Kwa sababu kama wewe ushajua kabisa na skendo zako ambazo hata ikisema wananchi wanaenda kuchagua mtu ambaye wana kabisa sifa zake sio nzuri, pengine labda kuna kitu wao wanategemea au walishaahidiwa ambacho kabisa hawatakipata. Kwa muda mwingine wale wajumbe nao wanakuwa wakiwa wanachagua, wanaangalia huyu mtu, huyu tunaenda naye, huyu hapana, huyu hapana. Sasa wewe skendo zako, jua nchi za wenzetu kitu ambacho ni kigumu sana kurekebisha ni kuharibiwa ile status yako. Yaani kitendo cha kuharibiwa status yako ama kuiharibu mwenyewe kwa makusudi ni ngumu sana kuweka sawa.
Sawa sawa.
Ndio unakuta hadi msanii, kama ni msanii anaweka press, kama ni madai ambayo amesingiziwa, inabidi aweke press kukanusha, ndio wa mashabiki zake waanze kumuelewa tena. Yaani kama kile kitendo ambacho kilifanyika kwa wale wanafunzi wa chuo, yaani pale kama ni tungekuwa nchi za wenzetu, kama ni msanii, kama ni ange drop kiasi ambacho hata wananchi wasingekuwa, angekuwa anapita hapo asingekuwa anamuuliza wale mashabiki zake. Labda angeita presi akaanza kusema kwamba nilikosea, nilichofanya, sijui naomba samahani, au kilitokea kwa bahati mbaya, ama sikufanya nasingiziwa. Hapo ndo ingekuwa kidogo amesha. Lakini huku kwetu mimi naona kama unakuta vitu, kuna skendo nyingine mtu anafanya skendo za ajabu ndo anaanza kupata hadi madili ya matangazo.
Nchi ya Tanzania peke yake.
Yaani mtu anafanya skendo ambayo ni ya ajabu, ambayo kabisa haifai kabisa katika jamii, ndio anaanza kupewa hadi na matangazo, anaanza kumuona anatangaza mpaka unaweza wametumia vigezo gani kumpa hayo matangazo.
Hapo sasa.
Yaani unajua ukiwa unaongelea siasa, ndio maana vitu vingine inabidi tu tuviache.
Inasikitisha sana.
Ukiwa unaongelea siasa, wewe ni mwanasiasa wa namna gani? Wewe unataka ubunge, unataka udiwani, unajiandaje kutetea hao wananchi ambao utakwenda kuwaomba hizo kura?